Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tutaizungumzia inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwa maana ya suratul Qadri. Lakini tutaizungumzia katika upande wa faida zake, na tutaangalia kwanza kitabu kidogo Minnatur Rahmani kilichoeleza japokuwa faida chache, lakini pamoja na vitabu vingine vya wanawachuoni tutaviangalia ili watu waweze kupata faida katika ulimwengu tuliokuwa nao, na ili na wewe unayefuatilia vipindi hivi uweze kupata faida itakayokusaidia huenda katika maisha yako au jirani yako au ndugu yako mwingine yoyote ule, pale utakapomuelekeza haya ninayokueleza na yeye vile vile akaweza kuyatumia, basi atafanikiwa. Tunaamini hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Qadri ni sura ambayo ina maajabu mengi sana, ina siri kubwa sana. Tunapotamka Suratul Qadri ni sura ambayo ina mambo mengi na ina maajabu makubwa sana. Nikikwambia hivyo ni kama ifuatavyo. Kama itatokea mtu amewekewa uchawi katika nyumba yake, yani nyumba imewekewa uchawi au kwenye biashara kumewekwa uchawi. Sasa wewe hujui kama kuna uchawi umewekwa au umefukiwa katika nyumba yako. Ukisoma Suratul Qadri una uwezo wa kujua uchawi huo sehemu gani umechimbiwa, na kweli ile sehemu ukienda ukichimbua uchawi huo utauona na unaweza ukautoa. Hiyo ni Suratul Qadri. Nisikilize vizuri hapo. Suratul Qadri unasoma vipi? Haya maneno nakwambia si maneno yangu, ni maneno ambayo hapa moja kwa moja nipo na kitabu cha Minnatur Rahmani. Anaeleza Sheikh, idha aradta maarifata makani sihiril madfun, utakapotaka kujua sehemu ambayo uchawi uliozikwa umewekwa, sawa. Faqra, anasema taqra suratul Qadri 41 marra, unasoma Suratul Qadri mara 41. Hiyo ni namna ya kwanza. Soma Suratul Qadri mara 41. Ukimaliza kusoma mara 41, watuswali rak'ataini, kisha unaswali rakaa mbili. Sawa, unaswali rakaa mbili. Watadu bihadha duai, kisha baada ya hapo unaomba dua hili. Yani kuna dua unaliomba. Hili dua unasemaje? Soma kwa Kiswahili. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika ya mimi najilinda kwako kutokana na ndoto zilizokuwa mbaya, pamoja na kuchezewa na mashetani katika hali ya kuamka na katika hali ya kuwa macho na hali ya kulala. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba ndoto iliyokuwa njema, ndoto iliyokuwa ya ukweli. Ewe Mwenyezi Mungu, arini fi manami, nionyeshe katika ndoto yangu, katika pale ninapolala nionyeshe lile ninalolitaka. Sasa unasema nionyeshe nyumba yangu kama ina uchawi imezikwa wapi, umewekwa sehemu gani? Soma hivyo ndugu yangu, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Suratul Qadri. Lakini kwambia hii Suratul Qadri ni sura ambayo yawezekana kuna dada, mwanadada anatamani sana kuolewa, ashatembea sana, ana fikra ya kutaka kuolewa. Sasa moja katika njia nyepesi, soma Suratul Qadri 4. Chukua maji yasome Suratul Qadri mara 4. Baada ya kusoma Suratul Qadri mara 4, yale maji tumia kwenye kuoga au pakaa katika mwili wako mzima, pakaa usoni na pakaa mwili wako mzima, huku unatia nia, ya Rabbi nijalie mimi niweze kuolewa. Kwa maana katika upande wa kina mama ndio anasema namna hiyo. Basi unaposema namna hiyo ukapakaa kwa muda siku za witri hata siku 7, basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi, atatokea mchumba alipotokea, basi inshallah atakuoa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka. Lakini pia hii Suratul Qadri pia kama wewe umelishwa uchawi, umelogwa ukalishwa uchawi ndani ya mwili wako, basi kuna idadi ifuatayo unaweza ukaisoma kwa idadi ya mara 8 na au mara 15 au idadi ya mara 25. Idadi ya mara 8 atakuwa mtu ambaye mwenye nuksi ya mwili, unaisoma hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Na idadi ya 25, hata kama una uchawi wewe mkubwa kiasi gani, kati ya idadi ya 15 au idadi ya 25, una uchawi mkubwa umefanyiwa, chukua maji, somea inna anzalnahu fi lailatul qadri kwa utulivu, Kwa utuvu ndugu yangu, sawa eh? Baada ya kusomea hivyo, kisha maji yale kunywa au mpe mgonjwa wako aweze kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maradhi hayo atakuwa ni mwenye kupona. Ndugu yangu, maradhi hayo ya uchawi kama umelogwa, basi inshallah uchawi huo utauua nguvu yake. Hii ni maajabu ya inna anzalnahu fi lailatil qadri. Bado tuko hapo tunapozungumzia inna anzalnahu fi lailatil qadri. Ni sura ambayo pia vile vile inafaa katika masala mbalimbali ya kuvuta kheri, ya kuvuta kheri. Unataka kheri wewe mbalimbali, unataka usiwe fakiri, umwombe Mwenyezi Mungu akujalie kidogo hali ya kujitosha kiuwezo, Basi soma inna anzalnahu. Inaelezwa na Sheikh hapa, wakana ahadu salihina yad'u bihadha ad-du'ai. Kuna mmoja katika waja wema alikuwa anasoma dua hii, lakini kwanza alikuwa anasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri kwa idadi ya mara 41. Hii ni inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kwa ndugu yangu, inna anzalnahu fi lailatul qadri ni sura ambayo ina mambo mengi sana, lakini moja katika mambo yake pia vile vile katika mambo ya riziki. Riziki kama inna anzalnahu fi lailatul qadri, pia katika idadi nyingine kama unaisoma kila siku kwa idadi ya mara 360 kila siku, soma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 360, basi hapo utapata riziki katika njia usiyoitarajia. Milango yako ya riziki utashangaa. Yani ukifanya jambo dogo, jambo linafanikiwa. Ukifanya kidogo, riziki inakuja. Jambo kidogo, riziki inakuja. Mara jambo fulani, riziki hiyo. Hiyo ni inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lakini pia inna anzalnahu ni kinga. Kama usiku ukasoma sura hii mara 15, wakati wa kulala waisoma mara 15, basi ndugu yangu, usiku huo hakuna mchawi atakayekuchezea, wala hakuna pia vile vile kitu chochote wala jini atakayeweza kukuchezea katika usiku huo ambaye wewe umesoma inna anzalnahu fi lailatil qadri. Ndugu yangu, inna anzalnahu ina mambo mengi. Inna anzalnahu pia vile vile, kama wewe una kawaida unafanya biashara lakini pesa zako zinapotea kwenye biashara. Wako watu wa namna hiyo, lile draw la kuweka pesa, pesa huwa zinapotea. Au hata nyumbani unashangaa ukiweka kwenye draw pesa, pesa zinapotea. Na wako baadhi ya watu wamenipigia simu kutoka nchi mbalimbali. Mwingine anasema Sheikh, mimi na tatizo bwana, nafanya biashara sana lakini baadaye pesa sioni. Mwingine anasema bwana Sheikh, bwana mimi nashangaa bwana, naweka pesa ndani ya nyumba na pesa zinanipotea. Basi moja katika kitu ambacho kitasababisha kwa uwezo wa Allah pesa zako zisipotee wakati unaweka, hebu soma inna anzalnahu fi lailatil qadri. Kitu kilichowekwa sehemu na mtu alafu kikasoma na inna anzalna, ukasoma inna anzalnahu fi lailatil qadri, kitu hicho huwa hakipotei, kwa maana hakiibiwi hata mara moja, hakiibiwi kichawi wala hakiibiwi katika mazingira mengineyo. Hiyo ni inna anzalnahu fi lailatil qadri. Bado tuko hapa leo tunaizungumzia sura hii, Suratul Qadri, kwa maana ya inna anzalnahu fi lailatul qadri. Na tunapoyasema haya, ndugu zanguni, ifahamike kwamba Qur'ani ina mambo mengi, ina maajabu makubwa sana. Na haya tunawaambiana ni machache katika mengi ambayo bado hatujafikia uwezo wa kuweza kuyatamka kutokana na wingi wake. Tunasema haya kidogo Mungu aliyotujalia, basi inshallah najua kuna wasomi wengine na wao vile vile watazungumza kwa nafasi zao kwa vingine, na mwingine atazungumza ili mradi faida iweze kupatikana katika ulimwengu tuliokuwa nao.